Tunawashukuru sana viongozi wetu ambao wamejitokeza msimu huu wa Krismasi na sherehe kusaidia wale ambao hawajiwezi. Nimeona Oscar Sudi, nimeona ndugu yangu Ledama Olekina, nimeona pia rais wangu William Samoei Arap Ruto, mmejitokeza kusaidia watu wote ambao wako chini kidogo kiuchumi. Wengine wamepatiwa chakula ya Krismasi, wengine wamepatiwa vitu mingi ya kusherekea hii Krismasi na kuweza kufurahia kuzaliwa kwa Yesu Kristo na mwaka mpya. Lakini kuna kitu kidogo ambao tumesahau. Wakati wengine wanang'ang'aniana hiyo mapaper bag ya zawadi ambao mnapatiana, wakati wanakuja kusherekea pamoja na nyinyi na kula chakula, kuna wale ambao wako na disability. Uwezo yao ya kufika manyumbani kwenyu ni ngumu, na hata wakifika wakati wengine wanang'ang'ania, hao hawataweza. Tafadhali wale ambao wanatusimamia, Elizabeth Chesang, Bishop Jackson Koskei, Harold Kipchumba, mpatiane statistics ili waweze kujua tuko na walemavu wangapi kwa eneo hii, kama ni 20, pia ile zawadi yao iwekwe kando ili waweze kufikishiwa, kwa sababu wengi, wewe imagine wheelchair na mnaenda kilomita 3 kwa boma ya mwenye anapatiana Krismasi. Obvious ule mtu wa wheelchair hawezi enda, ule wa kujikokota na crutches hawezi enda huko, atabaki nyumbani akiumia njaa. Kwa hivyo nataka kuwauliza wasimamizi wa watu walemavu ikiamo wabunge Jackson Koskei pamoja na Harold Kipchumba na chairperson ya National Council for Persons with Disability Elizabeth Chesang. Tafadhali saa zingine kuwa na philanthropists kama hao, mfanye venye sisi tulikuwa tunafanya wakati kuna sherehe kama hiyo, mara moja tunapatiana statistic ya watu walemavu ambao wako eneo hiyo, ndio pia wajulikane ile kitu ambao wanapatiwa wengine zawadi, karibu 10%, 5% inawekwa kando, wanaletewa manyumbani yao kwa sababu labda hawataweza kufika pale. Alafu wanaangaliwa pia wakati wa chakula, wanapatiwa laini yao ili wasisukumane na wale wengine, kwa sababu unajua watu walemavu ni watu ambao wamefinyiliwa kwa muda mrefu. Wakiona chakula inang'ang'aniano, wanaenda wanasimama pale, unaona tu wakitabasamu, alafu wanarudi wakiwa na njaa na hawana uwezo wa kuongea. Wengine ni deaf. Wakati wengine wanaambiwa haya sasa fanyeni hivi, piteni laini, kuna tangi inapatiwana pale, kuna mandume inapatiwana pale, kuna paper bag ambao iko na chakula hii na hii na hii, wanaambiwa hivyo. Ule mwenye hana uwezo wa kusikia, na saa zingine hakuna sign language interpreter, hao hawatasikia, watabaki hapo kama wakitabasamu tu. Na wale ambao wako blind hawataona laini ya chakula, hawataona laini ya kubeba vitu ambao mazawadi wanapatiwa. Kwa hivyo nataka tu sio philanthropists wetu. Philanthropists wetu, nimeona Oscar Sudi, nimeona Ledama Olekina, nimeona rais wangu William Samoei Ruto na wengine wengi ambao wamejitolea kusaidia wale ambao wako chini. Tunasema asante sana. Nataka pia kuuliza philanthropists, nyinyi pia mjikakamue, kwa sababu mnajua watu wa area yenu, wengine ni wapiga kura wenyu na mnawajua. Tafadhali, kama kuna mtu anatakiwa kufurahia kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kama kuna mtu anatakiwa kufurahia mwaka mpya, ni ule mlemavu. Surely, kwa sababu amejikakamua mwaka mzima. Mwingine anatapakaa na magoti, mwingine wheelchair ilivunjika, mwingine amekuwa akishikwa mkono kwa sababu hana uwezo wa kuona, mwingine amepigwa kofi kwa sababu amejaribu kuongeleshwa, hana uwezo wa kusikia, akasemekana ni kichwa ngumu, akapigwa makofi. Kwa hivyo hao ndio zaidi ya wale wengine wanatakiwa kusherekea msimu hii ya kusherekea. Kwa hivyo pia nyinyi, kwa sababu philanthropists wengi ni wanasiasa, mnajua wapiga kura wenyu. Safaricom, Equity, they may not know them.